Kuna uwezekano mkubwa sana katika kikosi cha mabingwa wa nchi Wekundu wa Msimbazi Simba kuweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya katika nchi ya Morocco badala ya Misri kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali. Hii ni kutokana na masharti ya taifa la Misri kuhusu virus vya corona COVID-19. Mpaka sasa CEO wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez yupo nchini Morocco kuweka mambo sawa kwa ajili ya klabu hiyo kwenda kuweka kambi huko. Wakati huo huo, timu za Tanzania ambapo ni Wekundu wa Msimbazi Simba, Azam FC, Young Africa pamoja na Biashara United zitakazocheza michuano ya CAF ngazi ya klabu vinatakiwa hadi kufikia Agosti 15, siku 8 kutoka leo, kuwa vimekamilisha usajili wao na kuwasilisha katika mamlaka husika. Bosi wao ambaye ni Barbara yupo Morocco kwa kazi maalum ya mabingwa wa nchi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati dirisha la usajili ikiendelea kuwa wazi na ikiwa tayari wameshatambulisha wachezaji wapya kadhaa, CEO wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez yupo mjini Rabat nchini Morocco na akisema yupo huko kwa ajili ya Simba, huku akiwaambia wana Simba mambo mazuri yanakuja. Je, unataka au atakuja na nani katika kumleta katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ili aweze kusajiliwa? Hii ni mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa na kile ambacho husemekana kwamba klabu hiyo inatakiwa kwenda kufanya kambi au kuweka kambi sehemu ambayo ni salama na ambayo itawatafutia ambacho kilicho bora. Lakini kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kwamba nipo Morocco kwa siku kadhaa sasa kwa ajili ya Simba, mambo mazuri yanakuja usiku wote kutoka hapa Rabat na Bond Nuit ambaye tayari amekwisha kufika huko. Katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivyo Barbara Gonzalez mara baada ya kutoa kule kwa ajili ya kutafuta sehemu ambayo kutakuwa na mazungumzo ambayo yatakuwa ni bora zaidi kwa klabu hiyo kwenda kutazamia au kusaka kile ambacho ni bora ambacho kinaweza kuleta matokeo mazuri katika klabu Wekundu Msimbazi Simba, huku baadhi ya mashabiki wakiweza kutoa maoni yao kuhusiana na hicho. Mwingine huyo hapa anaitwa Simba Sport Tanzania amesema sawa mama, endelea kupambana. Mwingine wameshasema tumeshaona ambapo sehemu ambayo klabu yetu itakuja kutua. Mwingine anasema yanakuja katika mambo mazuri na hii ndio Simba yenyewe. Mwingine anasema Clatous Chota Chama, piga kazi iendelee. Mwingine anasema piga kazi CEO, nachokupendea Simba pamoja na yote hayo, lakini tunapenda sana klabu yetu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwa sasa tunavyozungumza na tunavyoendelea kupeana taarifa mbalimbali ni kwamba Barbara Gonzalez kwa sasa yupo Morocco kwa ajili ya kutafuta kambi ambayo itawasaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuweka ambacho ni bora zaidi mara baada ya yote hayo ambayo yamekwisha kutokea na ambayo yamekwisha kufanyika katika mikakati ya kuweka klabu hiyo katika nafasi iliyo bora zaidi ili waweze kutimiza kile ambacho walikwisha kujiwekea katika msimu ujao wa ligi hapo barani Afrika na ile ambayo wataweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Cha msingi, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kukuletea taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku, kila wakati kwa kile ambacho tunakitazamia mara baada ya kuwepo kwa dirisha la usajili kufunguliwa na ambalo linatarajiwa kufungwa takriban siku 15 zimesalia ili waweze kuwakilisha majina yao katika michuano mbalimbali ambayo wamekwisha kuweza, na sio tu kwa klabu Wekundu Msimbazi Simba bali ni kwa vilabu vyote ambavyo nikizungumzia Azam, Young Africa, Biashara United pamoja na wao Wekundu Msimbazi Simba wanatarajiwa kuwasilisha majina mapema ili waweze kuweka mambo au mikakati sawa bisawia mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa na kipi kijulikane. Lakini kwa sasa Barbara Gonzalez yupo Morocco akiendelea kutafuta sehemu ambayo klabu ya Wekundu Msimbazi Simba itaweza kutua kwa ajili ya maandalizi ya michuano ambayo iko mbele yao, na ni kazi kubwa sana kama alivyosema mara baada ya kutoa makombe mawili na kusema kwamba kwa sasa Simba inataka kujirekebisha kwa pale ambapo walipoishia na wapo tayari kwa hilo ili waweze kuleta matokeo ambayo ni bora zaidi katika klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Barbara anafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha klabu hiyo inaendelea au inakwenda kuishi katika sehemu ambayo ni salama na ambayo itawafaa na inaendana mazingira na baadhi ya wachezaji ambao hali ya hewa isije ikawasumbua Na kutazamia ambacho ni bora na usalama zaidi katika wachezaji ambao wao ndio wanaofanya waweze kufanya kazi kubwa zaidi katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nataka kukujuza kuhusiana na hicho, ambapo hapo awali niliweza kukujuza kwamba watakwenda Misri, lakini kwa sasa Barbara amekwisha kubadilisha location kwamba kuna uwezekano kwenda Morocco kwa ajili ya kuweka kambi huko. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza ndani ya Extra Online TV.